Munyoro Express, please, Wamunyoro, ongea kuhusu siasa, ongea kuhusu anything, fanya siasa yako yote, piga pang'ang'a, ropoka, hara kwa mdomo, lakini please, mambo ya post election violence, najua unataka vita sana wewe, najua iko kwa DNA yako, wakati ulikuwa Molo, wakati ulikuwa Kiambu, wakati ulikuwa wenye unajua. Unajua wanasiasa wengi wakishindwa, kama hawana policy, kama hawana idea, wakiwa wajinga kama wewe, wanaenda direction ya vita. Mambo ya post election violence, my friend Riggy G, Mr. Dorcas Wamunyoro, wachana naye. Sisi wengine tulikuwa Uasin Gishu, tulikuwa Bonde la Ufa, tunajua mambo watu wetu walipitia, hatujasahau, tulisameana, lakini hatujasahau hiyo ujinga yenye ilipatikana kwa sababu ya wajinga kama wewe. Tafadhali, tafadhali, tafadhali. Juzi ulikuwa unatuambia oh, vile ulikuwa unatetea William Ruto about 207 208. Sasa leo wewe ndio unaongea kwa sababu haukufiwa, haukupoteza mali, haujui wenye waliumia. Na wacha nikuambie wewe Mr. Dorcas, Kenya ni ya Wakenya wote. Wale ndugu zetu hawana pale pa kuenda. Huko penye unaongea bila kujali, kumejaa. Hiyo mlima imejaa. Hawa ni Wakenya, wanafaa kuwa Kenya popote wanaweza ishi Kenya, hapo ni kwao. Ukitaka kuniudhi ama ukitaka kuudhi watu wengi, ongea kuhusu post election violence. You are an idiot. Wewe ni mtu mjinga. Na nitakuita mjinga because wewe you are a fool. Please. Ulishindwa mbele. Usilete hasira ya mbele, ulete unajua kenye ulifanya kanisani jana. So clips imetoka. So ulikuwa na goons huko. So unajua kenye ulikuwa unakoroga ndio ati ifanyike upate sympathy. Hakuna sympathy utapata wewe play fucking. Wachana na maneno ya post election violence. Na wacha maneno ya vita kwa kichwa yako. Uza sera. Sema vile utabadilisha hii barabara ya Rironi hii uongeze laini 8. Sema vile utakuja ujenga affordable housing juu ya hiyo William Ruto anajenga. Sema vile utakuja kubadilisha SHA ilipe mara 10. Sema vitu, tafuta namna. Acha ujinga wewe na maneno ya post election violence please. Wewe ni shetani mdogo wewe.
Na msijali maneno ya Mbeere. DCP haikuwa na candidate Mbeere. DCP ilikuwa na candidate Kariobangi North tukashinda. Narok Town tukashinda. Kisa East tukashinda. Purko tukashindwa kidogo na Magarini. Chama ambaye ni ya mwezi 7 imechukua viti 3 out of 5. Nimeona maanalyst ya magazeti wakifanya mambo mingi, hawaongei mambo ya ushindi ya Nairobi, hawaongei mambo ya Narok, hawaongei mambo ya Kisa, wanaongea mambo ya Mbeere. Mbeere mimi nilienda kusaidia DP na wakashinda, wakaibiwa na ni sawa. Lakini sisi we focus on our party, the DCP. Na hapa Nairobi tunataka sasa DCP ivume. Huu ushindi wa Kariobangi North ndio chanzo ya safari ya DCP katika Nairobi. Hapa Kariobangi tulishinda UDA, walikuwa namba 4. Narok tulishinda UDA. Kisa East tulishinda UDA na ODM. Hiyo hawaongei. Na niseme hapa Nairobi, wale wafuasi walikuwa wa UDA, wale walipigia William Ruto, hawakuwa wafuasi wa William Ruto, walikuwa wafuasi wa Riggy G. Na Riggy G ameondoka na hiyo wafuasi wa.
Ladies and gentlemen, welcome back to my YouTube channel. Kuna hii vita ya Oscar Sudi na Rigathi Gachagua. The first clip, Honorable Oscar Sudi is trying to address Gachagua about the attacks which happened somewhere in Kariobangi. Gachagua alisema Goons walikuja kwa kanisa kuleta vurugu na walikuwa wamelipwa na William Ruto. And the police stormed na walirusha tear gas mpaka kwa kanisa, but police were escorting those goons. Contrary to Honorable Rigathi Gachagua's belief, Oscar Sudi is telling us that Rigathi Gachagua was trying to play the victim card. Yeye aonekane ndiye amepigwa na hizi goons na zimetumwa na William Ruto. Polisi wamekuwa hapo, wamepiga watu tear gas kwa kanisa, and is now trying to give some, nitakwambia aje kitu, lakini anapeana a reflection of what happened in 2007, whereby it is rumored that some people walichomewa kwa kanisa. And Oscar Sudi comes in now to lecture Gachagua about reminding Kenyans of what happened in 2007 general election, the post-election violence. Many Kenyans were killed, others were displaced. Who do you think is right? Is Honorable Rigathi Gachagua telling us the truth? William Ruto won in Mbeere North. Gachagua alikuwa na candidate Mbeere North. Gachagua has a point. To some point, DP is a party which had a candidate in Mbeere North and not DCP of Honorable Rigathi Gachagua. But when it comes to alignment, the united opposition lost. Rigathi Gachagua lost and William Ruto won. For that, Honorable Rigathi Gachagua lazima akubali walishindwa na serikali in Malava and in Mbeere North. But to some point, Rigathi Gachagua is making some sense. His 7 months old political party, the DCP, Skiza Ground, has won 5 out of 7 by-elections in which they contested. A good move for Honorable Rigathi Gachagua. And moving forward, kwanza pale Kisa East yenye iko Kakamega County, that was very, very crucial. Kariobangi, Nairobi, very, very crucial for William Ruto and the opposition. ODM lazima ikuwe inatetemeka because Honorable Rigathi Gachagua is prepared to take over Nairobi City. What's your take? Do you think Honorable Rigathi Gachagua will be able to control the city and the opposition to make William Ruto one term in 2027? Is Oscar Sudi defending the president? Is William Ruto really working? Is SHA working? Serikali inafanya kazi? Is affordable housing making sense to Kenyans? What's your take? Express your opinion in the comments. Give the video a like and remember to subscribe. Thank you for always tuning in.
Wewe unafikiria hata mimi nikikasirika saa hii niwaambie mpange laini niwapee 2,000 2,000, nitawapea nyinyi wote. Unasikia? Ha? Lakini sio kukuja kutishana.